'Tis the shepherd's voice I hear, out in the desert dark and drear, calling the sheep
Ili huyo mshiriki aweze kushiriki, na ndio maana anaitwa mshiriki, ni mshiriki ili aweze kushiriki. Tukizungumza kila kitu kinachofanyika ndani ya kanisa, huyu mtu anatakiwa ahusike, ahusishwe kwa vitendo.
Bring them in, bring the wanderers to Jesus.
Kwa hiyo kadri darasa linavyokuwa kubwa, ndivyo ushiriki wa watu unavyozidi kupungua na kuwa mdogo zaidi. Lakini kadri darasa lile linavyokuwa dogo, ndivyo ushiriki wa hawa watu unavyoongezeka na kukua zaidi na zaidi na kumpatia kila mtu nafasi ya kuzungumza. Kwa mfano hapa nikisema niwape nafasi ya maswali, hata kama wote mna maswali, sio wote ambao wataweza kuuliza. Kwa sababu gani? Darasa ni kubwa. Ila ningekuwa nazungumza hapa na watu watatu, watu wanne, watu watano mpaka sita, tuna uwezo wa zile dakika 5 zile, kila mwenye swali akauliza swali lake na akajibiwa. Bwana Yesu asifiwe jamani. Sasa ndio maana tuna vikosi vile vya shule ya Sabato vile. Vile vikosi vinapaswa viwe vidogo kwa idadi hiyo ili kuwapa washiriki uwezo wa kushiriki. Likishakuwa kubwa, kuna yale madarasa yale makubwa yale, na ndio maana jana hatukutaka kuvunja program zile za shule ya Sabato. Sijui kama mliona. Tulipokuja hatukuwa na yale masomo maalum ili kuvunja zile program za shule ya Sabato, ili kiwe kielelezo kwamba yale madarasa kwa namna yoyote ile hayapaswi kuvurugwa na kitu chochote, hata kama ni kwenye makambi. Habari za mchana. Hayatakiwi kuingiliwa na kitu chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo sehemu pekee ambayo mshiriki aliyetoka nyumbani atapata nafasi ya yeye kushiriki, kulibariki kanisa na kuwabariki wale ambao yuko nao. Total member involvement. Yakishavunjwa yale madarasa, watakaoshiriki katika kuendesha hiyo program, watakaoshiriki kubariki watu wengine ni watu wachache waliopangwa katika ratiba siku hiyo. Wengine wote wanakuwa watazamaji na wasikilizaji. Jamani, tuko pamoja? Hiyo si inaeleweka vizuri kabisa kwa urahisi. Sasa muundo wa kikosi cha shule ya Sabato uko namna hii. Tuna watu 6 mpaka 8 kwa sababu kila mtu katika kikosi cha shule ya Sabato ana kazi yake na wajibu wake wa kufanya. Huwa tuna mwalimu ambaye mwongozo wa kikosi cha shule ya Sabato, eti kikosi cha shule ya Sabato, mwongozo wa shule ya Sabato unamuita msimamizi wa kikosi. Lakini basi tumezoea kumuita mwalimu. Anapaswa kuwepo mwingine anayeitwa mwenyekiti wa darasa au wa kikosi. Huyu ni kiongozi wa hilo darasa. Anapaswa kuwepo katibu wa darasa, anapaswa kuwepo mratibu wa darasa, anapaswa kuwepo mhamasishaji wa darasa, anapaswa kuwepo mhazini, anapaswa kuwepo mratibu wa mahusiano, anapaswa kuwepo mratibu wa familia na mkuu wa mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkikutana kama kikosi, ndio maana tunasema tunapokutana siku ya Sabato kujifunza kwa ule muda wa vikosi tunakuwa mara nyingi na dakika 45 mpaka dakika 50. Tunasema dakika 20 za kwanza zisitumike kwa mambo mengine yoyote, zitumike kwa ajili ya mipango ya kikosi. Kama hamjapangiliana namna hii, na ninajua hamjapangiliana hivi, kuna watu wana kikosi ambacho kiko hivi mahali hapa? Hamna. Sasa mkapangiliana, mwende mkagawane, kila mtu apewe majukumu. Huyu mwalimu wa kikosi atasimamia mjadala siku ya Sabato. Asipokuwepo ataandaa mtu ambaye atasimamia. Usisafiri tu wewe kama ni mwalimu unaondoka tu hutoi taarifa kwa kiongozi wa shule ya Sabato wala namna gani. Kama haupo unatoa taarifa kwa kiongozi wa shule ya Sabato kwamba nitamkabidhi fulani, mnakubaliana kwamba fulani ataweza kulisha darasa, unamkabidhi, ndio unakwenda. Huyo anasimamia mjadala wa kujifunza neno la Mungu. Halafu mwenyekiti.
Anafanya kazi yake, mratibu wa darasa anafanya kazi yake, mratibu sijui wa nini na nini na nini anafanya kazi yake. Kila mtu anakuwa na majukumu yake. Huyu katibu wa darasa kazi yake ni kukusanya taarifa. Kazi yake ni kukusanya taarifa zote ambazo ziko kwenye kikosi. Mratibu wa darasa huyu kazi yake yeye ni kumsaidia huyu mwenyekiti kunukuu na kuandika vitu vyote ambavyo vinapangwa na kuviweka katika tarehe na kuratibu lini vitafanyika, nini kitangulie, nini kifuate, na kusikiliza wale viongozi wa darasa wote, kila mmoja anaposimama kuongea mipango yake. Huyu mratibu yeye anaiandika hiyo mipango na kuhakikisha kwamba inaingizwa katika utekelezaji. Ndiye atakayekumbushia mmoja akisahau, anakumbushia, bwana, tuna program fulani, tuna program fulani, tuna program fulani. Halafu tuna mhamasishaji wa darasa. Huyu anatakiwa awe mtu aliyechangamka, mtu ambaye ni yani akisimama darasa zima wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Yani mtu mchangamfu ambaye anaweza akalichangamsha darasa. Hapo asiwekwe mtu mkali, asiwekwe mtu mwenye msimamo mkali choleric. Huyo asiwekwe. Bwana Yesu asifiwe jamani. Si mnajua kuna watu wakali. Yaani huyo akisimama, yule ambaye hana lesoni akishamkata jicho anamwambia, wewe leo tena umekuja bila lesoni, huyo wiki ijayo haji. Lakini anatakiwa mhamasishaji ambaye anasimama anasema, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza karibuni katika darasa letu siku ya leo. Sasa jamani, tuna mipango yetu katika darasa hili. Kwanza kila mtu anatakiwa awe na mwongozo. Jamani, kama ukikwama basi wewe nione, tupange mpango wa namna ya kusaidiana. Au tunaweza hata tukachangishana hapa shilingi 200 200, si tupo watu 8 hapa, 200 200 mmoja au wawili wakitoa 400 400, huyo ambaye hana lesoni atakuwa jamani, yeye tuchangeni. Yaani huyu ni mhamasishaji. Wakipanga wana kikosi kukutana siku ya maombi katikati ya juma na siku ya kujifunza neno la Mungu. Nakumbuka jana niliongea. Huyu ndiye anayehamasisha, ana namba za simu za mwanadarasa, kila mwanadarasa. Ase, hey, jamani, hey, kama kawaida tukutane wapi? Kwa mzee fulani leo tutamtembelea, tutakuwa pale sasa, usichelewe. Usichelewe. Yaani ni mtu fulani charming charming hivi, mchangamfu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mhamasishaji, anahamasisha program zote za darasa. Kuna mhazini wa darasa. Huyu kazi yake ni kukusanya zile fedha za wanakikosi. Mnaweza kupanga kwamba tunakwenda kumnunulia, tunaenda kuona mgonjwa. Na mkasema hapo njiani, mkasema jamani, hata tupitie matunda basi. Hata nanasi moja. Sio lazima kila mgonjwa mnaenda kumuona jamani mchange hela vitu vya kumpelekea. Tunahitaji zaidi upendo kuliko fedha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikitokea mnasema tununue ndizi bwana za shilingi 1000, halafu tuende nazo. Huyu anazichukua hizo fedha, ndiye mkusanyaji wa hizo fedha, anashughulika na mambo ya fedha ya darasa. Halafu huyu kama tunatoa fedha za lesoni, ndiye anayezikusanya hapo darasani, anazipeleka mahali husika, aidha kwa mwazini wa shule ya Sabato au mwazini wa kanisa, zinakwenda huko, au kwa yule msambazaji wa lesoni, ananunua lesoni anawapatia wanadarasa. Huyo ni mwazini wa kanisa, awe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Awe mwaminifu na wa kiroho. Lakini pia tuna mtu wa mahusiano. Huyu ni mtu wakati mwingine wanasema Waswahili vyombo viwili vikikaa pamoja vikosi kugongana, na sio lazima vigongane. Haleluya. Sio lazima watu wagombane. Lakini ikitokea kuna namna fulani, kuna mambo hayajakaa sawa ya kimahusiano, huyu ni mpatanishi. Jamani, sasa jamani msigombane. Mbona wewe unachoongea kinafanana fanana na cha huyu? Sasa hebu tusikilizane kwanza. Huyu ni mtu wa mahusiano. Haleluya jamani. Huyu anaweza hata kapanga program za nani za picnic. Unasema sabato hii tutaenda kusali huko nani Snake Farm huko, sijui huko wapi Arusha kule kuna Snake Farm kule Ngomongani. Tutakwenda kule wana kikosi baada ya ibada, tutakwenda kule kuangalia mazingira jinsi yalivyokaa. Au kama sio siku ya Sabato, siku ya Sabato tunasema iwe na program zilizoshiba. Basi tunasema weekend hii tutakwenda kuangalia, tutakwenda kutembea tembea msituni.
Yaani ni program fulani hivi za mahusiano. Huyo ni mwanakikosi. Bwana Yesu asifiwe jamani. Anaweza katengeneza zile get together zile za wanadarasa. Jamani mwaka huu unaenda kuisha, ni mwezi wa 12. Tarehe 1 Mungu akitujalia tutakutana kama wanadarasa nyumbani kwa fulani, tutakula pamoja pale, tutaimba, tutamshukuru Mungu. Huyu ni mtu wa mahusiano. Wa mwisho ni mratibu wa mambo ya familia na mkuu wa mambo ya kiroho. Huyu kazi yake ni kuhamasisha ibada zifanyike huko majumbani, ibada zifanyike. Anawafuatilia na kuwahimiza na kuwatia moyo wana kikosi, fanyeni ibada huko majumbani mwenu, ishini kwa upendo. Anahamasisha mambo ya familia, jinsi ya familia za kiroho zinavyotakiwa kuwa, lakini yeye pia anawaunganisha hawa kama wanafamilia. Anashirikiana pamoja na huyu mtu wa mambo ya mahusiano huyu, kudumisha upendo na mshikamano wa wanakikosi. Kwa hiyo huo ni muundo wa kikosi cha shule ya Sabato. Namba 3, tuna program za utume. Program za utume. Namba 1 kwenye program za utume, nisome maelezo haya. Kanisa la Waadventista wa Sabato liliinuka kutokana na vuguvugu la shughuli za kiutume zilizoanzishwa katika siku hizi za mwisho ili kuelezea ujumbe wa malaika watatu kwa ulimwengu mzima. Ndio kanisa hili lilizaliwa. Wasomaji wa unabii wanakumbuka kwamba ni miaka ya 1840 hapo kwenda mwaka 1844 walihubiri kwa nguvu, wahubiri wote ambao walikuwa wanahubiri habari za kuja kwa Yesu. Walisema jamani, Yesu anakuja Oktoba 1844, jiandaeni. Wakahubiri hubiri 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 habari za marejeo ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Watu wakauza majumba, wakauza magari, sijui wakauza nini, wakauza mashamba kusapoti kazi ya Mungu. Wanasema hata hivyo hivi vitu havina maana, tunakwenda mbinguni. Na hapo ndipo kakazaliwa kale kadini kale ambako akakuwa kadini sahihi, kwamba sasa watu tena wasilime, watu wasilime, wasijenge nyumba nzuri, wasijenge makanisa mazuri kwa sababu Yesu anakuja. Sasa hiyo Yesu anakuja haimaanishi kwamba tusifanye mambo ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini basi ulikuwa ndio uelewa wa wakati huo, ila pia ilikuwa ni pamoja na moyo wa kusapoti kazi ya Mungu na kuisukuma kazi ya Mungu iweze kwenda. Kwa hiyo katika hilo vuguvugu Yesu hakuja, kukawa na kukata tamaa kukubwa pale, na ule unabii uliokuwa unasema utalila gombo mdomoni mwako litakuwa tamu, lakini utakapolimeza tumboni mwako litakuwa chungu. Injili ikawa chungu, watu wakakata tamaa, wakasema kama mambo ya dini ndio haya ni ya kishenzi, hatutaki tena kusikia mambo ya Ukristo, hatutaki. Wakaacha. Baadhi wakaendelea kumuomba Mungu na kumlilia mpaka Mungu alipojifunua. Sasa kanisa la Waadventista wa Sabato kama jina la Waadventista wa Sabato na movement hiyo ilizaliwa katika hilo vuguvugu. Na kwa hiyo sisi mara zote tunajitambulisha kama wana marejeo. Haleluya! Ndio maana tunaitwa Waadventista. Maana yake ni watu wa marejeo. Ni mwendelezo wa vuguvugu lile lile kwamba jamani, Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Tunahubiri habari za marejeo pamoja na mambo mengine. Lakini mkazo wetu, tumaini letu kama Tito ni ngapi? Tito 3:10 na ngapi? Tito 3:13 na 14 au 2:13 na 14? Tumaini letu na mkazo wetu ni katika marejeo ya kuja kwa nani jamani? Kuja kwa Yesu. Tunalitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Yesu Kristo, Mungu wetu mkuu na Mwokozi wetu. Tumaini letu ni kuja kwa Yesu. Sasa huo mkazo unatakiwa kuendelezwa na ile chachu na vuguvugu lile la kuhubiri na kupeleka injili kwamba jamani, jamani, Yesu anakuja, Yesu anakuja, linapaswa kuendelezwa. Tunaliendeleza namna gani? Ndio tunakuwa na taarifa ya utume ulimwenguni ambayo tunaliita somo la nchi za mbali. Kwa nini? Kwa sababu wazo hili la msingi linapaswa kurudiwa rudiwa katika kila programu ya shule ya Sabato kwa kila kanisa mahalia. Na hii ndiyo sababu huwa tunakuwa na somo la nchi za mbali ili kuona na kusisitiza dhana ya utume wa kanisa la ulimwengu. Katika programu hii pasomwe somo la nchi za mbali kwa Yameandaliwa kulingana na lile somo linavyoelekeza. Ndio maana tuna hilo somo linaitwa sio somo la nchi za mbali, kimsingi ni taarifa ya utume ulimwenguni, kwamba jamani, kanisa halijalala katika habari ya kupeleka Injili. Tunatumia vyuo, ndio utasikia sasa watu wamejiunga na kanisa kupitia vyuo, watu wamejiunga na kanisa kupitia mahospitali. Unasoma lile somo la nchi za mbali na unatakiwa uunge mkono kupitia matoleo yako ya zaka na sadaka kazi hiyo ya utume. Ndio utasikia sijui kutakuwa na sadaka ya 13 itakao kwenda mahali fulani kusapoti kazi mahali fulani kwa ajili ya kazi ya Mungu kusonga mbele. Wazo ni program za utume. Kwa lile somo likisomwa linatakiwa lisomwe kwa namna ambayo linatutia chachu kwamba jamani, kazi ya Mungu tuiombee ulimwenguni na hapa kwetu, kwa sababu haijasimama, inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2. Hivi imefika saa ngapi hapa?
7 kasoro dakika 3.
7 kasoro dakika 3. Basi tunamalizia. Namba 2. Tunakuwa na taarifa ya utume katika kanisa mahalia. Hiyo ya kwanza ambayo nimeitaja hapa inaitwa kazi ya wengine. Hii hapa inaitwa kazi yetu kama kanisa mahalia. Sasa hii huwa haifanyiki, ila ukienda kwenye mwongozo wa shule ya Sabato ukurasa wa 144 pale utaikuta. Inafanyikaje? Zile taarifa ambazo huwa tunazikusanya kutoka katika vikosi vya shule ya Sabato, wanasema walioshuhudia wanyoshe mkono, wanaonyesha mkono. Waliotembelea kwa kusudi la Injili wanaonyesha mkono. Hizo taarifa hizo tunatakiwa tunazikusanya. Tunapozikusanya zinasomwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe jamani. Hata hivyo ngoja niwaambie, taarifa ya shule ya Sabato haipaswi kuweka mkazo sana kwamba waliingia na wimbo namba 14, walipofika walikuwa wamependeza, wakati manyunyu yalikuwa yakimimina taratibu kuonyesha baraka za Bwana, na jua lilikuwa linachomoza kutoka mashariki kuashiria utukufu wa Bwana. Wewe, hiyo inatusaidia nini sisi? Taarifa ile inatakiwa iguse hizi program za kiroho, waliosoma neno, waliotembelea kwa kusudi la Injili, waliofanya hivi. Kwa hiyo yale yanachukuliwa, yanatengenezwa, tunaangalia mahali palipo na udhaifu, na unaweza ukaitengeneza kwa namna ambayo unazungumzia tu watu waliowahi. Sabato ya kwanza waliowahi walikuwa kadhaa, sabato ya pili waliowahi walikuwa kadhaa, sabato ya tatu walikuwa kadhaa. Jamani, kama kanisa tuko watu 400, wanaowahi inaonyesha tuna wastani wa watu 30. Sasa hebu tuone hapo tuna tatizo. Mnaweka mkazo katika kuwahi. Ndivyo taarifa ya shule ya Sabato inatakiwa kuwa. Kazi yetu hapa, shughuli zetu za utume wa ndani na wa nje hapa zinaendaje? Hiyo taarifa ile ya shule ya Sabato. Taarifa ya shule ya Sabato haikusudiwi kueleza kilichofanyika Sabato iliyopita. Inakusudiwa ni kipima joto ile, inapima, inaangalia wapi tunapungua, wapi tunafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mwongozo unasema sio lazima isomwe kila Sabato, kwa sababu huwezi kupima udhaifu na mambo mazuri kwa Sabato moja. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia mambo fulani kwa Sabato kadhaa na ukayafanya. Halafu katika hizo Sabato zingine ukashughulika na taarifa ya utume, ukashughulika na kitu kingine ambacho kitafuata hapa nitakachokuonyesha. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ya utume hapa ndani katika shule ya Sabato. Ndio maana tuna taarifa ile ya shule ya Sabato. Haleluya. Na ukienda kuisoma pale kwenye mwongozo utakuta inaitwa taarifa ya utume katika kanisa mahalia. Haitwi taarifa ya shule ya Sabato. Taarifa ya shule ya Sabato ni kuanzia walivyoingia, rangi walizokuwa wamevaa, si ndio problem yote ya shule ya Sabato. Rangi walizokuwa wamevaa, waliingia na wimbo namba ngapi, walitoka na wimbo namba ngapi, walianza na watu wangapi, walimaliza na watu wangapi, mambo yalivyokuwa, program ilikuwa nzuri, wanapigiwa makofi na wanapewa amina kubwa. Wewe umefaidika nini au tumeshughulikia jambo gani katika udhaifu kwenye taarifa hiyo? Hakuna. Kipengele cha mwisho kwenye utume, muda wetu umekwenda. Kipengele cha mwisho kwenye programu za utume ni semina fupi kutoka kwa idara ya huduma binafsi. Hiyo inaitwa kazi yangu.
Haleluya. Inatoka kwa ulimwengu, inakuja kwa kanisa, inafika kwa mtu mmoja mmoja. Ndio mimi nasema hebu mikutano ya kiutume igeuzwe kuwa sehemu ya kufundishia watu namna umishinari unavyofanyika. Ukisema jamani twendeni tukashuhudie, hawaendi. Wewe unafikiri kwa nini hawaendi? Hawajui cha kusema, hawajui cha kufanya. Ukisema kushuhudia au ukisema utume au ukisema uinjilisti ni msamiati mgumu, hawajui cha kufanya. Sasa Roho Nabii anasema mikutano yetu tuigeuze iwe mahali pa kufundishia watu namna ya kufanya umishonari. Na hiyo ni Roho ya Nabii, mashauri juu ya shule ya Sabato, kurasa 211. Sasa kiongozi wa shule ya Sabato awasiliane na kiongozi wa huduma binafsi ili kwa pamoja wapange namna ya kupata mtoa semina katika programu ya shule ya Sabato. Semina inaweza kufanywa na mchungaji, mzee wa kanisa, kiongozi wa huduma binafsi, master guide, mwinjilisti mlei au mshiriki yeyote aliyepata mafunzo ya namna ya kufanya uinjilisti. Semina hii isiwe ndefu, dakika 5 mpaka 7 zinatosha. Mtoa semina asifundishe mambo mengi, jambo moja linatosha kwa siku. Kuna msemo unasema Rumi haikujengwa kwa siku ngapi? Moja. Maana yake ni nini? Maana yake leo ninaweza nikaja nikafundisha namna ya kujibu swali moja tu. Je, ukiulizwa katika uinjilisti kwamba Mungu ni nafsi tatu lakini ni Mungu mmoja, utajibu namna gani? Una mafungu gani ya Biblia? Anatumia dakika 5 kuonyesha namna ya kulijibu hilo swali tunapokuwa katika utume. Siku nyingine anaeleza namna ya kujenga mahusiano, dakika 7. Jamani, ili kujenga mahusiano kina mama, mnaweza mkatengeneza program za kujifunza kutengeneza keki, mnaweza mkatengeneza program za kujifunza mapishi, mnaweza mkatengeneza program za kutembelea watu ambao ni wahitaji na mkafanya misaada, mnaweza mkafanya hivi na hivi na hivi, jinsi ya kujenga mahusiano. Dakika 7 amemaliza. Siku nyingine anakuja hapa anasema, jamani, leo nitawafundisha unapokuwa katika kushuhudia namna ya kukaa, mkienda nyumba kwa nyumba, wako wawili wawili, watu wawili hao mnapaswa kukaaje? Unajua kwenye uinjilisti kuna hata namna ya kukaa. Yaani mkienda nyumba kwa nyumba, haupaswi nyie mliokuja mmoja akae hapa mwingine akae kule. Mmoja anakaa hapa, atakapokaa mwenzio ndo naona unakaa hapa pembeni yake. Wakati huyu anapokuwa anafundisha, huyu mwingine kazi yake ni nini? Kuomba na kufanyaje? Na kuitikia, kumtia moyo mwenzie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu anapiga semina hapa ya dakika 7, dakika 5. Siku nyingine anakuja na kitu kingine tena. Shule ya Sabato ni shule. Unajua maprogramu yetu yanaboa, hata ukichelewa huoni umekosa kitu kwa sababu umeshakariri, ni vitu vya kukariri. Jamani, tukifika pale tutapiga magoti. Ting, kama maroboti tunapiga magoti. Na tunajua kabisa ukitoka kupiga magoti tunasimama. Tukimaliza kusimama ni fungu la kukariri. Tukimaliza fungu la kukariri na si ninalo huko nyumbani. Tukimaliza fungu la kukariri ni wimbo wa kitabuni, na wimbo wa kitabuni kule nyumbani ninao. Kwa hiyo hata nikimisi sioni tofauti. Lakini mkipangilia programu yenu ya shule ya Sabato kwa mtindo huu, nataka niwaambie hakuna mtu atachelewa shule ya Sabato, hayupo. Na mambo haya yako kwenye mwongozo wa shule ya Sabato. Mwisho kabisa, slide ya mwisho hii. Programu ya shule ya Sabato tusiifanye kwa kukariri. Hayo mambo yanataka mabadiliko. Na kabla hujaniuliza swali kwamba sasa pastor tumezoea kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, najua umezoea, ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe nimezaliwa humu, nimezoea hivyo. Lakini hivi karibuni nimejifunza kwamba sivyo inavyotakiwa kufanyika. Hivi ni nani aliyetuambia tuwe tunakariri fungu la kukariri hapa mbele? Ukienda kwenye mwongozo wa shule ya Sabato hutakuta kitu kinaitwa fungu la kukariri kufanyika hapa mbele, hutakuta. Utakuta hayo mambo ambayo nimekwambia. Na kwa sababu gani nimezungumza hiyo? Kwa sababu mwongozo wa kanisa ukurasa 144, baraza la shule ya Sabato chini ya mkurugenzi wa shule ya Sabato, baraza ya shule ya Sabato chini ya mkurugenzi wa shule ya Sabato, narudia tena, baraza la shule ya Sabato chini ya mkurugenzi wa shule ya Sabato huamua utaratibu wa program ya kila shule ya Sabato. Huku kuna maneno huko. Utaratibu wa program. Huku mbele panaendelea, huko paoni, lakini hapa pameandikwa, ile screen kule imekaa. Kila shule ya Sabato itaunda programu yake yenyewe.
Moved away,
Yenu ambayo sio lazima ifanane na ya hapa Tarakea, nyie watu wa Rongai au nyie watu wa Usei, sio lazima ifanane na hapa, lakini alimradi iwe na hayo mambo miyapangilie. Leo tutafanya hiki, sabato ijayo tutafanya hiki, sabato ile nyingine tutafanya hiki, kwa namna ambayo mnatimiza makusudi. Msifanye ubunifu ambao uko nje ya malengo ya shule ya Sabato. Hebu wale walio na uzoefu katika kufanya mambo wasichukue jukumu lote la kusimamia shule ya Sabato na kuiweka katika hali ya mazoea yale yale na taratibu za kawaida ambazo hapo hapo hujawa na wingi wa masharti. Kwamba wakiingia wasipoimba ule njoni tumsifu ni tayari kuna mtu ameshakwazika huko. Problem ya shule ya Sabato haiko hivyo. Mnaweza mkaigeuza geuza mkaigeuza, alimradi inatimiza yale makusudi yake. Mwisho, mkazo zaidi umewekwa katika muundo na ufundi, wakati nguvu ya Mungu inayohuisha haidhihirishwi katika uongoaji wa roho ambazo Kristo alizifia. Shule ya Sabato, mtakapofanya program, mtakapounda program, msiingie katika huo mtego wa kuingia katika kutengeneza programu ambazo hazigusi mahitaji ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo.